Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin al-Fasihil Amin wa ala alihi wa ashabihi al-akramin. Amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Sadaqa Allahul azim. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwanza kabisa ni juu yetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha, mamilioni kwa mamilioni ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi waja wake. Ndio maana yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Yaani kuhesabu neema moja mpaka nyingine, neema zote mkazimaliza, kwamba hizi sasa hapa tumefikia, kwamba neema ndio mwisho wake ndio hapa. Hamwezi kudhibiti neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amekuneemesheni au anazokuneemesheni, isipokuwa yeye akatutaka sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo Allah yeye anachohitaji sisi ni kumshukuru kwa neema zake mbalimbali. La in shakartum la azidannakum. Tena amezungumza kwa kiapo kabisa, katumia lamu ile, la in shakartum la azidannakum, kuonyesha kwamba namna gani alivyosisitiza jambo hili la kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkinikufuru basi wallahi hakika adhabu zangu ni kali mno. Tena katumia vile vile kiapo, inna hakika adhabi la shadid, wallahi ni kali mno adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi ni wajibu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mamilioni ya neema ambazo anatumiminia Kila siku, kila wakati. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anapenda kushukuriwa, mpaka ameahidi adhabu kwa wale ambao wasioshukuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru sana Allah kwa sababu tunatumia maelfu kwa mamilioni ya neema, lakini pia sisi wakati huu tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni neema kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu kwamba Ramadhani ndiyo hiyo inaondoka, inamalizika. Sasa ni wakati wa kujiuliza, tumebakiwa na siku chache ndani ya mwezi wa Ramadhani. Karibu hivi tunamaliza mwezi wa Ramadhani, atakayejaliwa kuwa na uhai, tunaingia katika miezi ambayo sio Ramadhani tena. Kwa yule ambaye atajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufika ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni wakati wa kujiuliza, Ramadhani ndiyo hiyo inamalizika. Je, mimi kama mimi ni vipi nimejitahidi kuyafanya yale ya kheri, na vipi nimejitahidi kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikataza? Je, funga yangu imekubalika? Ibada zangu zote ambazo nimezifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani zimekubalika? Ni wakati wa kujiuliza, na pia vile vile ni wakati wa kujirekebisha au kujitahidi sana kwamba muda uliobakia tutumie vizuri, ili moja kwa moja tuingie katika wale ambao wamepata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mwisho kabisa tuwe katika wale ambao wenye kuacha huru kutokana na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio hivyo tena, kwa yule ambaye atajaliwa kwa hai unamalizika. Mbele yetu inakuja siku moja kubwa kabisa, siku adhim, yaumul Eid al-Fitr, kwa yule ambaye atajaliwa kufika, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe. Sasa leo tukaona kwamba tuje tukumbushane ndugu zangu Waislamu, kwa sababu jamii nyingi ulimwenguni inachukulia kwamba siku ya sikukuu ni siku ya furaha. Ni kweli siku ya furaha, lakini je, furaha yenyewe inakuwa ya aina gani? Wengi huitumia siku hii kwa ajili ya kumuasi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti wakisema kwamba ni siku ya furaha. Sio lengo ndugu zangu Waislamu. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla kutuletea hii Ramadhani ili tufikie ile daraja ya uchamungu. Ndio akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa ndio lengo la funga, ndio lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufikie uchamungu. Sasa ikiwa tumeyafanya na kuyafanya yaliyokuwa ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumejitahidi sana. Sasa baadhi ya watu wengi ibada zao zote huja kuziharibu ndani ya masaa machache katika ile siku ya nini?
siku ya Eid al-Fitr. Ni jambo la hatari mno, kwa sababu tumejipinda tulivyojipinda mwezi mzima wa Ramadhani, tumeshajifunza mengi ya kujifunza yaliyokuwa mazuri. Sasa ndio maana Allah akatuletea mwezi huu ili tupate kujifunza kwamba kumbe baadhi ya mambo au yale yote ambayo tumeamrishwa yanatekelezeka na yale ambayo tumekatazwa vile vile yanaepukika. Sasa kinachohitajika ni kuendeleza yale mazuri ambayo tumeyafanya na pia vile vile kuendelea kuyaacha yale yote ambayo tumejiepusha ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, ili tupate darsa kwamba kumbe inawezekana kuishi kwa takwa. Leo katika Ramadhani wengi wameacha nini? Kunywa pombe, wengi wameacha uzinifu, wengi wameacha kuvuta bangi, si madawa ya kulevya, mengi wameacha, wameacha kusengenya, wameacha mizozo, magomvi, wameacha kwa sababu anasema mimi nimefunga. Sasa yote haya tulikuwa tumejiepusha nayo, basi iwe ni somo kwetu sisi ya kwamba sasa tumeshapata ile sifa ya uchamungu, tumeishi maisha ya uchamungu, kwa hiyo wajibu wetu sasa kuyaendeleza. Huu ni upendeleo maalum kabisa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwezi wa Ramadhani wengi maasi wanayaacha na vile vile wengi wanaingia katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tubakie hapa hapa. Ndani ya Ramadhani kuna ibada maalum ndo ambazo zinazopatikana miezi mingine hazipatikani, kama vile ibada nini ya tarawih. Ile ndio ipo ndani ya Ramadhani peke yake. Huwezi ukaswali tarawih katika mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, hakuna. Tarawih peke yake ndiyo haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani. Lakini sunna zingine zote zinapatikana kama kawaida katika miezi mingine. Na hata sunna ya kufunga, kufunga sio faradhi, na sunna vile vile za kufunga zipo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeona kwamba leo tuje tuzungumze kuhusiana na swala zima la maandalizi ya siku ya Eid al-Fitr. Pia vile vile kuna watu huandaa mavazi na ni sunna vile vile kuvaa nguo mpya siku ya sikukuu. Lakini pia vile vile kuna watu wanaandaa nguo ambazo kisheria hazikubaliki, wananunulia mabinti zao wa kike kuvaa mavazi kama hayo. Tena maguo wakati mwingine yanakuwa ya thamani kubwa sana, haikubaliki. Mnunulie mtoto wako nguo yenye stara, nguo yenye heshima, avae mtoto wa Kiislamu apendeze. Lakini utakuta leo watu washafunga mwezi mzima wa Ramadhani, lakini wanaingia katika kuandaa maandalizi ya sikukuu katika mavazi kama hivyo, basi wafanya mambo ya ajabu kabisa, kana kwamba ukimkuta yule ambaye alikuwa akijihifadhi vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini siku ya Eid anabadilika kama vile sio yeye, mpaka unamshangaa, ndio huyu kweli alikuwa mcha Mungu ndani ya Ramadhani? Ndugu zangu, sheria haikuacha chochote kwa Muislamu, mpaka mavazi yana sheria. Kuna mavazi maalum kwa mwanamume, sehemu gani ya mwili wake ikionekana anapata madhambi, anakuwa katika kumwasi Allah. Pia vile vile wanawake, kuna maeneo gani ambayo hayatakiwi yaonekane, wakionekana maeneo kama hayo inakuwa wapo katika nini? Katika maasi. Wanawake wavae, wajihifadhi. Kwa wale ambao tayari bale ni sehemu zao zote za mwili hazitakiwi kuonekana isipokuwa viganja hivi na uso. Na pia vile vile mavazi sio yale yenye kubana mwili, mavazi yaachie.
Mtoto wa Kiislamu akionekana, basi binti wa Kiislamu ajulikana huyu ni Muislamu, awe mwanamume au mwanamke. Ni vizuri akajipamba vizuri na mavazi yale ya Kiislamu. Kwa hiyo tuandae nguo za watoto wetu za sikukuu, na hata nyinyi sisi wenyewe watu wazima vile vile basi, lakini mavazi yawe ndani ya sheria kama vile Allah mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza namna ya mavazi. Kwa hiyo kila kitu kipo wazi, ni sisi kuamua kufuata au kuto kufuata. Na hatari iliyopo kwamba kuna hadithi ndio anasema man asallaha yawmal eid fakaannama asallaha yawmal waid, mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Eid ni kana kwamba mtu huyo amemwasi Allah siku ya Kiyama. Yani upo mbele ya Mola wako siku ya hukumu, pale pale unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Uzito ulioje ndugu zangu Waislamu, kufanya maasi katika siku ya nini? Siku ya Eid. Watu wafanya mabalaa makubwa sana. Eid anasema leo ni siku ya furaha. Hapana, sio makusudio hayo. Makusudio watu siku ya sikukuu, siku ya Eid wafurahi furaha iliyokuwa nzuri isiyopita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waandae vyakula vizuri wale siku ya sikukuu kwa furaha kabisa. Wakirimiane, waalikane, watembeleane kama hivyo kwa furaha kabisa, lakini ndani ya twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala isiwe nje ya twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal muslimina wal muslimat. Baadhi ya mafasiri wanasema hakika wenye kuamini vizuri, kutekeleza vizuri nguzo za Uislamu, ndio innal muslimina wal muslimat, hakika wale ambao wanaume wenye kuamini vizuri, kutekeleza vizuri nguzo za Uislamu, na wanawake vile vile wenye kuamini sawa sawa nguzo za Kiislamu, wal mu'minina wal mu'minat, na wanaume wenye kuamini vizuri nguzo za imani, na wanawake wenye kuamini vizuri nguzo za imani, walqanitina walqanitati, na wenye kutii wanaume na wenye kutii wanawake. Yani kutii manake kwamba kuishi kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuwa na taa na si kinyume chake. Walqanitina walqanitati, na wenye kutii wanaume na wanawake. Wasadiqina, na wenye kusema ukweli wanaume, wasadiqati, na wenye kusema ukweli wanawake, wale wa kweli maana yake. Wasabirina wasabirati, na wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake. Sasa ndugu zangu, subira ukiangalia kuna mambo katika ulimwengu hapa inatamanisha mno. Yaani subira, kuna subira katika twaa na subira katika nini? Katika maasi. Subira katika twaa, twaa inahitaji nini? Subira. Na vile vile katika maasi ya vile vile kuna nini? Inahitajika subira. Kwa hiyo subira inahitajika sehemu mbili, katika twaa, kwa sababu kukaa katika twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji nini? Subira. Lakini pia vile vile katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kunahitaji nini? Subira. Kwa maana kusubiri katika twaa, yani kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, Leo unasemaje kama sio subira? Upo kwenye biashara yako, umefika muda wa swala, unaambiwa uache pale uende ufanyeje? Ukaswali. Ni subira inahitajika hapo katika twaa. Kukaa msikitini ukaswali muda wake ule ukamaliza wote, ni twaa hali ya juu hiyo, subira kubwa hiyo. Lakini vile vile subira katika maasiya, yani kuwa na subira kuto kuyaendea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ni hali ya kuwa inatamanisha baadhi ya mengine yanatamanisha vizuri tu, lakini ukasema hapana, nasubiri. Nikisubiri duniani hapa katika haya ambayo Allah amenikataza, nitakwenda kupata nini? Mambo mazuri akhera huko Allah ameandaa. Ndio maana leo pombe duniani haramu, lakini akhera pombe ipo. Peponi pombe ipo, na si pombe yenye kulewesha, lakini pombe duniani ni haramu, lakini peponi pombe itakuwepo. Ulivumilia duniani hapa ukajizuia ukafanya subira, unaona basi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah ameahidi huko akhera mambo mazuri kabisa, atakwenda kukupa nini? Badala yake, badali katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wasabirina wasabirati, wenye kusubiri wanaume na wanawake, walkhashiina walkhashiat, na wanaonyenyekea wanaume na wanawake, wenye unyenyekevu, khushu'i, kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu. Kwenye ibada wanakuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, fikra wanahudhurisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Halafu walmutasaddiqina walmutasaddiqat, wenye kutoa zaka na sadaka wanaume na wanawake. Manake zaka ni faradhi, sadaka ni sunna. Vitu vinakuwa vile vile, kuna faradhi na sunna. Hata swala kuna swala ya faradhi na swala ya sunna. Saumu vile vile, saumu ya faradhi na saumu ya sunna. Zaka pia vile vile, zaka yenyewe ni faradhi, alafu kuna sunna yake vile vile ni sadaqa. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, na wenye kutoa zaka na sadaqa wanaume na wanawake. Halafu vile vile wasaimina wasaimat, na wenye kufunga wanaume na wanawake, wenye kujizuia hata vile vilikuwa vya halali, lakini Allah amevikataza kwa mchana wa Ramadhani, wakajizuia, ndio wasaimina wasaimat. Halafu walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuzihifadhi tupu zao wanaume na wanawake. Kuhifadhi tupu kivipi? Kuhifadhi tupu kimavazi, kuhifadhi tupu, kuto kufanya maasi ya zina. Mtu akabakia mwenye mume mwenye mke, wakabaki wao kama walivyo mtu na mkewe na mumewe, basi kuto kuruhusu jambo la zina. Ndio walhafidhina furujahum walhafidhat, wenye kuzihifadhi, wenye kuzilinda tupu zao wanaume na wanawake. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wanaume na wanawake, wanaishi kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala maisha yao yote, hawamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaume na wanawake. Sasa Allah ameelezea sifa zote hizi, sifa ya Uislamu, sifa ya imani, sifa ya taa, utiifu, sifa ya ukweli, sifa ya subira, sifa ya khushu'i, unyenyekevu, sifa ya Sadaka, zaka na sadaka, wenye sifa hizo, na wenye sifa ya kufunga, wenye sifa ya kujihifadhi tupu zao, na wenye sifa za nini? Dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah ameelezea yote haya, nini faida yake? Nini ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala hawa wenye sifa hizi hawa amewaandalia. Tazama wadhakirina Allah kathira, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume wadhakirati na wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah kwanza amewaandalia nini? Msamaha. Msamaha wa nini? Msamaha wa madhambi. Leo kinachomfanya mtu aende kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi. Sasa ikiwa Allah shasamehe madhambi tayari, je, nini ambacho tena kitachofanya aende motoni? Hakuna tena. Wa ajran adhima, na malipo yalikuwa makubwa kabisa na ujira mkubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza hapa, sifa hizi ndiyo tulikuwa nazo au tupo nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu leo wanaishi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoagiza. Sasa sifa hizi haitakiwi zikatishwe tena baada ya Ramadhani. Allah hakusema kwamba haya yafanyike Ramadhani tu. Hapana. Watu tudumu na haya ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, ndiyo tutapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo tutakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nikasema ndani ya Ramadhani kuna ibada moja tu ya swala ya tarawih, ndiyo hii haipo katika miezi mingine yote isipokuwa ni Ramadhani peke yake. Lakini swala zingine za sunna zinaendelea kama kawaida, faradhi zinaendelea. Maana kuna watu leo wameshatia nia kabisa kwamba wao wanasali Ramadhani tu. Sisi sote ni mashahidi ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inapoingia, siku ya kwanza ukifika msikitini, swala ya kwanza ya dhuhuri ukifika msikitini, kama ulichelewa kidogo utashangaa. Ndio msikiti umejaa, hata nafasi hakuna, watu mpaka nje ya misikiti. Siku ya kwanza hiyo. Lakini kumi hii hali itaenda katika kumi la mwanzo tu kwa zama hizi tulizokuwa nazo. Kumi la mwanzo tu. Mbele huko kuanzia kumi la pili na kuendelea, mmoja mmoja anapungua msikitini. Yaani imefika hatua hata ile Ramadhani ambayo watu wanasema kwamba wanasali Ramadhani tu, miezi minne, la sasa hivi imekuwa mtu anasali kumi la kwanza tu. Hatari iliyopo hiyo ndio hatari ambayo leo tupo nayo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyafanyia kazi. Tumejifunza mengi mno ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ni madrasa. Tumejifunza ya kujifunza. Kinachohitajika kwetu sisi ni kuendeleza yale ambayo tumejifunza, kwani Allah ni wa milele, yupo, ataendelea kuwepo, alikuwepo, yupo na anaendelea kuwepo milele kwa milele. Hakutoa fursa kwamba watu wafanye sana maasi siku zingine hizo, siku ya Ramadhani tu na siku ya Eid wazidishe maasi. Mtu mwingine amejizuia mwezi Ramadhani mzima amejizuia, lakini yale maasi yote ambayo alijizuia katika mwezi mzima wa Ramadhani anakuja kuyafanya kwa siku moja, tena masaa machache kabisa. Pombe atakunywa yeye, bangi atavuta yeye, atazini yeye, atatukana yeye matusi makubwa makubwa ambayo alijizuia katika Ramadhani mzima. Sasa hii ndugu zangu sio hali. Tusichukulie kwamba siku ya sikukuu ni siku ambayo siku ndogo. Hapana, ni siku kubwa mno. Lakini Tubaki katika toa yetu, tubaki katika toa ya Allah. Ni siku ya furaha sawa, lakini furaha ya aina gani? Furaha yenyewe ni kumwasi Allah. Wapi Allah karuhusu watu wamwasi siku ya sikukuu? Hakuna. Man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asa Allah yawm al-wa'id. Mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Eid ni kana kwamba amemwasi Allah siku ya Kiyama. Unafikiriaje hapo ndugu yangu Muislamu? Siku ya Kiyama, siku ya hukumu, siku ambayo kila mmoja amechanganyikiwa. Vipi anataharuki? Vipi itakuwa usalama wake? Pepo ishaonekana, jahannam ishaonekana, vipi atasalimika? Lakini ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama ni sio siku sasa ya kwenda kufikiria vipi nitasalimika mimi, bali tufikirie wakati huu tuliokuwa nao, ndio tupambane kujisalimisha na hatari ambayo ipo mbele yetu, kuanzia sakarati maut mpaka milele kwa milele. Ni Allah ametuletea Ramadhani hii iwe kwetu sisi ndio darsa. Tumejifunza mengi ya kujifunza, mengi tuliyaacha, japokuwa wapo bado ambao wanaendelea na maasi, lakini baadhi ya wengi maasi waliyaacha ndani ya Ramadhani. Sasa haitakiwi tena kurudi kule kule. Ndio unakuta katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj, alikwenda mahala akakuta watu wapo ndani ya mto wanaoga maji, wapo ndani ya mto, wapo wazuri, wana nuru safi, wanapendeza kabisa, wanang'ara vizuri kabisa, wasafi kabisa. Unaona bwana, kidogo wakitoka nje basi tayari washakuwa weusi, washafifia kabisa kama sio wale. Wakiingia ndani ya yule mto wasafi, wanapendeza kabisa. Mtume akashangaa, vipi, ni watu gani hawa? Jibril alayhi salam akamwambia, hao ni katika umati wako, watakuwa wanajisafisha vizuri, wanamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya mazuri, alafu wanatoka na katika nini? Kufanya maasi. Kwa hiyo ndo wanapokuwa katika ile toa ya Allah, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kama vile unavyoona wasafi, mara tu wanatoka, wakishatoka tu basi wanakwenda katika nini? Katika maasi. Sasa ndio mfano ambao sisi leo tupo nao katika hii Ramadhani. Tushajisafisha, tushaomba msamaha sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tusamehe, tushasafika maana yake. Lakini Ramadhani ikiisha, baadhi ya wengi hurudi katika yale yale ambayo walikuwa wamejizuia nayo, wanakuja katika ule hali ile ile ya weusi. Je, ndugu yangu Muislamu, wakati huo unayafanya hayo, iwe ni siku ya Eid, iwe siku zinazoendelea za miezi mingine hiyo, kumbe uhai wako ndio siku ile umefanya nini? Umemalizika. Unakufa kufaje sasa ndugu yangu Muislamu? Ni hatari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi muda wote. Allah yupo na sisi na yeye anatutaka sisi tuishi kama vile ambavyo anavyotaka yeye. Hakuna wakati ambao Allah ameruhusu watu wamuasi, kwamba wakati huu ni asi sana, lakini kishafika wakati huu, wakati fulani, basi muache yale maasi. Hapana, bali maisha yetu duniani sisi tuishi kwa kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mwenyewe akasema, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Je, hujui, huoni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote yaliyomo katika mbingu na katika ardhi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Hayo minong'ono ya watu watatu, wakakaa watu watatu wakanong'ona kwa siri yao, halafu Allah asijue. Allah anasema illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah anakuwa wangapi? Wanne wao. Mmekaa watu watatu, mnaweka wenyewe siri zenu, mmepanga minong'ono yenu kwa taratibu kabisa ili watu wengine wasisikie, basi mjue kwamba Allah anakuwa wangapi hapo? Wanne wenu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na wakiwa watu watano isipokuwa Allah anakuwa wangapi? Wasita wao. Wala adna min dhalika, hata kama ikiwa chini hapo, chini ya wawili, chini ya watatu, Chini ya wawili, hata ni mmoja, wewe mwenyewe umekaa ukanong'ona, ukafikiria ule wafikiria, lakini jua Allah anakuwa wangapi? Wa pili yako. Wala akthara, hata kama ikiwa wengi zaidi, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa pamoja nao popote utakapokuwa, popote walipo, Allah anakuwa pamoja nao. Halafu je, inaishaje? Aya sema thumma yunabbi'uhum bima amilu, kisha atakuja kupa habari Mwenyezi Mungu ya yote ambayo waliowatenda siku gani? Yaumul qiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni nini? Ni mjuzi. Sema Allah Subhanahu wa ta'ala ameanza aya hii kwa ilmu. Ibtada Allahu fi hadhihi al-aya bil ilmi biqawlihi alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, hivi huoni kuwa Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyomo mbinguni na ardhini? Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samai, hakika kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye hakifichikani chochote, iwe kiwe ardhini kiwe mbinguni, hakuna kinachofichikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ikhtatamaha bil ilmi, na vile vile Allah amefunga aya hii kwa nini? Kwa ilmu. Pale aliposema inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu nini? Ni mjuzi. Allah ndiye ana ilmu ya kila kitu. Kwa Allah hakuna kinachofichikana. Ndugu yangu Muislamu, Allah popote ulipo anakuona. Tenda utakachokitenda, lakini jua kwamba Allah atakuja kukupa habari ya hicho ulichokitenda siku hiyo ya Kiyama. Na Allah si kujua unachokitenda tu wala unachokisema tu, mpaka kilichokuwa ndani ya moyo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ndio pale ile aya katika Suratul Mulk, wale maadui wapinzani wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikaa wakipanga mikakati yao namna gani ya kumdhuru mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani wataumaliza Uislamu. Wakati wanazungumza, walikuwa wanazungumza pale, akatoka mmoja akasema, ile aya akasema, jamani, zungumzeni kwa siri, kwa taratibu, msiinue sauti. Kwa nini mkizungumza kwa sauti? Mungu wa Muhammad atasikia, atakuja kumpa habari tunazungumza hapa yote haya. Allah ndio akashusha ile aya ile, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Haya, anasema mufanye, mzungumze kwa siri, kwa siri siri, kwa sauti ya chini kabisa, msisikike. Au ijharu bihi, au muongee kwa sauti pana kabisa, mudhihirishe. Wala hiyo haina, yani wala msipate shida hiyo kabisa, msipate shida hiyo kabisa, wala msifikirie huko kabisa. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yaliyo ndani ya nini? Ndani ya vifua vyenu, ndani ya nyoyo zenu. Yeye Allah ndio ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yaliyo ya siri na zaidi ya siri. Huyo ndio nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huna mahala ambapo utakaa wewe ukatenda utakachokitenda, ukazungumza utakachokizungumza, halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala asijue. Yeye anajua mpaka kilichomo ndani ya moyo wako. Ndio maana akasema laqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu, na tunayajua, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo yanayopita ndani ya nini? Nafsi yake, ndani ya moyo wake, anayafikiria, yanayempa mashaka, yanayemhuzunisha, yanayemfurahisha. Katika hali kama hiyo, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunayajua, Allah anasema, na tunayafahamu, tunayajua yale yote ambayo yanayopita ndani ya nini? Nafsi yake mwanadamu. Tena Allah anasema Wa nahnu aqrabu ilaihi, na sisi tupo karibu naye zaidi huyu mwanadamu, min hablil warid, kuliko mshipa wa shingo yake. Namna ambavyo Allah alivyokuwa karibu na sisi, wewe mwanadamu, Allah alivyokuwa karibu na wewe kiasi ambacho hata kile ambacho kipo katika mwili wako kipo mbali zaidi kuliko alivyokuwa karibu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu aqrabu, na sisi tupo karibu naye zaidi. Aqrabu ilaihi, tupo karibu naye zaidi huyu mwanadamu, min hablil warid, kuliko mshipa wa nini? Wa shingo yake mwanadamu. Kwa hiyo huna wewe ambacho utakachokifikiria ndani ya nafsi yako, huna utakachokitenda isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Hata kule kutuma malaika kuandika, lengo sio yeye Allah ili asisahau, hapana. Sisi wanadamu maisha yote yanarekodiwa, maisha yote wewe mwanadamu yanarekodiwa. Ndio maana akasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, akaendelea kusema kwamba idh yatalaqa almutalaqiyan, pale wanapopokea wapokeaji wawili, anil yamini wa anil shimali qa'id, waliokaa kulia na kushoto, malaika hao wapo kulia kwako na kushoto kwako, malaika wawili. Anil yamini wa anil shimali qa'id, waliokaa upande wa kulia na kushoto. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hatamki chochote huyu mwanadamu, hatamki maneno ya aina yoyote, neno la aina yoyote, isipokuwa karibu yake ipo mpokeaji tayari kuandika kile ambacho umekisema au umekitenda. Kalla bal tukadhibuna bidin, si hivyo bali hamwamini nyinyi mnakadhibisha siku nini, mnakadhibisha dini au siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhun, hali ya kuwa nyinyi hakika nyinyi mna wao po wenye kukulindeni. Kiraman katibin, watukufu wawili hawa wenye kuandika kila mnachokitenda, kila mnachokisema. Kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun, wanajua yote ambayo mnayoyatenda. Sasa ndugu zangu, lengo siyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye apate kumbukumbu. Hapana. Allah yeye, laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, lakini wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah yeye si mwenye kusahau kwa yote ambayo mnayoyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maisha yetu sisi sote manake yanarekodiwa, yanadhibitiwa kisawasawa. Lakini lengo sio nani? Sio Allah Subhanahu wa Ta'ala ili asisahau, hapana. Ili siku ya kiyama uje uambiwe haya, iqra kitabaka, soma kitabu chako wewe mwenyewe. Kafa binafsika leo alaika hasiba, kwani imetosha kama ni yani wewe mwenyewe ujihesabu, usione umedhulumiwa, usio ukasema kama mimi hili sikufanya. Allah yeye hana sifa ya kudhulumu. Fal yawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Fal yawma la tudhlamu nafsun shay'a, siku ya leo hatadhulumiwa mtu chochote, hatadhulumiwa, hakuna dhulma. Allah amejiharamisha nini? Dhulma, sio dhalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Wala hatolipwa isipokuwa yale ambayo mlikuwa mkifanyaje, mkiyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maisha yetu yanarekodiwa, lakini kurekodiwa huko sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye ametuma watu, ametuma malaika wayadhibiti, wayaandike matendo yetu sisi wanadamu, ili siku ya Kiyama kamkabidhi Allah apate kumsomea kila mmoja alichokitenda. Hapana, bali wewe mwenyewe ndio utaambiwaje? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Na kule anasemaje? Yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono gani? Wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi atageuka ataambia, yeye jamani, someni kitabu changu hiki. Maana amefaulu, amefanikiwa, ana furaha ya hali ya juu, amefurahi kabisa. Anawaambia watu, jamani, someni kitabu changu jamani, mimi nilikuwa na uhakika kwamba mimi nitakutana na nini, hesabu yangu. Inni dhanantu, sio kwamba nilikuwa nadhani, nilikuwa na hakika, sikuwa na shaka. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, dhanantu anni mulaqin hisabia, kwa mimi nitafanya nini? Nitakutana na hesabu yangu. Kwa hiyo nilijiandaa vizuri kwamba kwa Allah kuna hesabu huko, kuna kuhesabiwa matendo yote. Kwa hiyo akajichunga vizuri kisawasawa, asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akihofia hesabu. Mtume akasema hasibu nafsaka kabla an tuhasabu, ijihesabu nafsi yako wewe mwenyewe kabla ya kwenda kuhesabiwa. Fikiria kwamba haya yote tunayoyatenda huko mbele kuna hesabu, kwa Allah kuna hesabu, nitakwenda kuhesabiwa. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, mimi nilikuwa sikuwa na shaka ya hesabu. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anajua kama atakwenda kuhesabiwa, basi akajitahidi kuyafanya yaliyo kwa mazuri bila kujali ipo katika wakati gani. Sio ayafanye ya khairi Ramadhani tu, ikishafika siku ya sikukuu ndio kafunguliwa. Hapana, ndugu zangu Waislamu, tusiwe hivyo kwamba sisi leo kuna baadhi yetu tunaona kama vile tumefungwa, tumefungika, tupo katika yani uzito wa hali ya juu kabisa, kama ndege ndani ya tundu, anasubiri tu hata sehemu moja tu, kiwaya kimoja kitoke ile pale, achomoke aondoke zake. Isiwe hivyo ndugu zangu Waislamu. Na siku ya sikukuu ni siku ya furaha. Kama ni siku ya furaha, furaha ya aina gani? Mtume amesema liswaimi farhatani, mfungaji mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza inda al-iftar, wakati wa kufanyaje? Wa kufuturu. Furaha ya pili wa inda liqai rabbihim, wakati fanya nini? Kukutana na nani? Na Mola wake. Hasa kufutari hapa kuna maana ya ule wakati magharibi unapoingia unafuturu pale, unakuwa na furaha. Lakini hata siku kuu ndio maana imeitwa nini? Eid al-Fitr, kwamba hii ni sikukuu ya nini? Ya kufuturu. Na tujue kabisa kwamba siku ya Eid kwanza, siku ile ni haramu kufunga, na siku ya Eid ni wajibu kula, ni lazima kula. Kwa hiyo furaha ya siku ya Eid iwe ni kwa ajili kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si kwamba ndiyo tumekuwa tumefunguliwa, tupo huru sasa kuyafanya kila ambacho tunachokitamani. Hapana, sio maana yake. Hatujawekwa uhuru pale kwamba sasa ndio tupo huru, sasa tumefunguliwa, kama vile watu walikuwa jela, wametolewa jela, sasa wamekuja wapi? Uraiani. Hapana, bado toa ya Allah iko pale pale, iendelee kwa kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, basi kiendelee kuwa haramu hivyo hivyo na hakibadiliki. Ndio maana Allah mwenyewe katika hadithi al-Qudusi akasema, man la yarda biqada'i falyakhruj tahta samai walya'bud rabban siwai. Yule ambaye haridhiki na hukumu zangu, yani mambo ambayo Allah amempangia vile Allah anavyotaka au anavyoendesha nidhamu yake ya ulimwengu, asiyeridhika basi atoke chini ya mbingu hii ambayo Allah ameiumba, aende sehemu nyingine ambayo Allah hajaiumba, alafu kama mwabudu Mungu mwingine asiyekuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, utaipata sehemu kama hiyo? Kwa maana ya kuwa Mfano hata hapa duniani tunayo mifano. Kuna mikataba ya mwenye nyumba na mpangaji, mwenye nyumba na mpangaji. Mwenye nyumba na masharti yake. Mimi masharti yangu, naambia mpangaji, masharti yangu 1, 2, 3, hili hili na hili. Masharti hayo ya mwenye nyumba. Mpangaji kuna mawili, ataangalia yale masharti, akiona anayaweza atakubali, ataingia katika ile nyumba. Lakini akiona yale masharti magumu hayawezi, basi ataambia bwana, mimi nimeshindwa, naenda kutafuta nyumba nyingine yenye masharti nafuu. Sasa hapo kuna mawili. Endapo mpangaji amekubali, mimi nipo tayari, masharti yako nitayaweza, halafu akaingia kwenye ile nyumba. Akiingia kwenye nyumba asipotekeleza yale masharti, asipotekeleza, mwenye nyumba hatakubali. Ataambia bana, hayo sio makubaliano yetu hayo. Hivi unavyofanya sivyo tulivyokubaliana, mimi siwezi, masharti haya kwenye nyumba yangu sitaki. Kwa hiyo toka kwenye nyumba yangu, nenda huko katafuta nyumba nyingine, ukaangalie masharti ya mwenye nyumba mwingine, sio mimi. Kwa hiyo kuna kukubali halafu ukatekeleza yale masharti, hapo mwenye nyumba utaishi naye vizuri wala hatakufukuza. Lakini ukikubali halafu usipotekeleza yale masharti, mwenye nyumba naye hatafanyeje? Hatakubali, atakufukuza. Sasa huu mfano wa kidunia huu. Duniani wenye nyumba wapo wengi, majumba yapo mengi na wenye majumba wapo wengi, na wapangaji pia wapo wengi. Unashinda masharti ya mwenye nyumba hii, utakuwa katika nyumba nyingine yenye masharti nafuu utapata. Je, hii ardhi aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo ardhi nyingine ambayo Allah hajaiumba? Ipo sehemu nyingine? Na ipo Mungu mwingine asiyekuwa Allah ambaye wewe utatoka hapa kwenda sehemu nyingine ili ukafanye mambo ukaangalia masharti ya mtu mwingine, yani Mungu mwingine huko, na ukamwabudu yeye huko? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kama haliwezekani, basi sisi tupo katika milki ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi atakavyo, tuishi kwa kufuata hukumu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo usalama wetu, kwa sababu hakuna mahala pengine ambapo wewe utakimbilia ambapo kwamba utaenda kujificha huko, sio katika sehemu ambayo ameiumba Allah. Kwanza wewe mwenyewe ni wa Allah, wewe mwenyewe. Vipi mtoroke hapo, utaenda wapi? Kuna shekhe mmoja alisema, mwanadamu, hivi ujifikirie, huangalii kama wewe uone kama upo kwenye tundu? Chini kuna ardhi, juu kuna mbingu, utakimbilia wapi wewe? Hatuwezi kumkimbia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi. Kwa usalama wetu ni kuishi katika hii ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile Allah anavyotaka. Kinyume chake basi tusubiri adhabu mara baada ya maisha dunia yatapomalizika kwa kila mmoja wetu. Kwa kila mmoja maisha ya dunia yatakapokuwa yamemalizika na anavyoelekea akhera, ndipo atapokwenda kuona kwamba ni kiasi gani Allah alikuwa anachukia kutokana na yale ambayo alikuwa anayatenda, au ni kiasi gani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anafurahi kwa yale ambayo alikuwa anayatenda. Ndugu zangu Waislamu, tuishi katika dunia hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yale ambayo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka au aliyotuamrisha, na kuyaacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kinyume na hivyo ni balaa kubwa tunajitafutia, halafu tukajute huko kwenye maisha yajayo katika sakaratul maut na kuendelea milele kwa milele. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana sana kujitahidi karibu kweni sasa kwamba sisi kujikurubisha kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema afdalul imani, imani iliyokuwa bora zaidi, an ta'lama, ni mtu kujua, yani kujua anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, maaka, yupo pamoja na wewe, haithu ma kunta, popote utakapokuwa, kila mahala ulipo, uwe ndani uwe nje, iwe usiku iwe mchana, basi ujue kwamba wewe upo pamoja na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ikiwa utafanya jambo la kumfurahisha, basi naye atakwenda kufanyaje? Kukufurahisha. Ikiwa utafanya jambo la kumuudhi Allah, kumkasirisha, basi jua kabisa naye atafanyaje? Atakwenda kukukasirisha tu, hata kuacha. Ad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Mlipaji hafi, Allah hafi, yeye yupo milele na wala wewe humpotei wewe. Fanya utakavyo, lakini jua kwamba kama utakavyofanya ndivyo atakavyokulipa. Kama tadinu tudanu, kama utakavyomkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo atakavyofanyaje, atakwenda kukulipa. Ukitenda wema ni kwa ajili ya nafsi yako, ukitenda maovu vile vile ni kwa ajili yako, kwa ajili yako mwenyewe, ndio utapata hasara ya mwenyewe, ndio utakwenda kupata maumivu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, imeitwa Yaumul Eid al-Fitri, siku ya Eid ya kufuturu, ya kufungulia, na ni siku ya furaha, lakini furaha yenyewe iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kudumu na zile yale yote ambayo Allah anayaridhia, na kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Tukifanya hivyo tutakuwa sisi wenye kufanikiwa hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Tusipoyafanya hayo, basi itakuwa ni hatari kwetu. Allah atatukasirikia sisi na hasira zake kwa sasa hatuzioni, isipokuwa pale tu unapoingia katika sakaratul maut ndipo unapokuja kuona ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna Allah alivyomuudhi na ndivyo atakapokuonyesha hasira zake. Na yeye Allah ndio shadidul iqab, ndio mkali wa kuadhibu, ndio mwingi wa mateso. Wallahu azizun dhi intiqam, Allah yeye ndio mtesaji, hakuna mtesaji mkubwa kama yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote ndugu zangu, adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuziwezi. Niseme kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kusikia na kutekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi yale mazuri tuliyozungumza, na vile vile atuwezeshe kujiepusha na yale mabaya ambayo tumekumbushana, na atudumishe ndani ya toa yake kama vile ambavyo tulivyokuwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na atulinde, atuhifadhi na maasi. Tusiwe tena baada ya Ramadhani tukarudi katika yale ambayo kwa wale ambao wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala wasije tena wakarudi na kule kule. Kwa yote haya tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Na pia vile vile tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na shaitani, atuhifadhi naye. Sisi hatumuwezi, yeye anatuona, sisi hatumuoni. Kwa hiyo tumtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na ushawishi vya shaitani, atulinde na vitimbi vya shaitani, atusaidie Mola wetu, atuhurumie, isije kwamba ikawa baada ya Ramadhani tena shetani akaja akatudanganya tena tukaingia tena katika yale ambayo yenye kumuudhi Allah, ili sisi tukawa magomvi wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukasirikia na akaenda kutuadhibu. Kwa haya machache Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe ndani ya toa yake na atuhifadhi na yote ambayo yenye kumuasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaudhi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.